Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Heri, uko poa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umekuja kutazama mechi
Yeah, alhamdulillah. Nilikuja kutangaza.
au ulikuja kutangaza?
Yeah, kuna tu.
Tupe kidogo, tukumbushie kidogo wakati Pacome akitupia.
Ah, la la la. Ah, ilikuwa ngumu nafikiri Move alianzisha yeye mwenyewe Pacome Zouzoua. Ilikuwa kama Pacome Zouzoua nzuri sana. Andy Boyeli, Pacome tena. Oh, Pacome. So baada ya pale nafikiri nilikuwa na maneno maneno ambayo siwezi kuyakumbuka kwa sababu sio scripture, lakini kitu ambacho naweza nikajaribu kukumbuka nikajaribu, nafikiri ilikuwa ni kwamba yeye hufanya njia pasipo na njia, Pacome Zouzoua. So nilipiga piga maneno, nafikiri kesho mtaionaona huko na nitakutumia pia kama utahitaji.
Nitashukuru sana.
Yes.
Mechi ya kwanza Angola ushindi wa magoli 3-0. Hapa Benjamin Mkapa ushindi wa magoli 2-0. Kipi kimeongezeka, kipi kimepungua?
Kilichopungua ni leo haikuwa performance ya timu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni performance ya timu dhidi ya makosa ya mtu mmoja mmoja, ndio maana wengi walikuwa na sort out mchezaji mmoja mmoja. Leo ni rahisi zaidi kusort out mbinu ama ku point out mbinu kuliko kumsort out mtu mmoja mmoja. Nafikiri ndo hapo palipokuwa na tofauti. Otherwise maeneo mengi yanaweza kawa anaacha maswali, mwalimu namna gani ambavyo anakuja ku overcome hii situation ambayo imeonekana kwenye mchezo wa leo, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kwenye mechi ya pili mfululizo timu inacheza vibaya. Sasa baada ya timu kucheza vibaya inapata matokeo. Unajua watu wanaweza kakwambia sawa, timu inacheza vibaya lakini inashinda. Hii kauli pia ilisikika na mashabiki wa Simba wakati wa Robertinho, mpaka walipokuja kufungwa 5 na Young Africans ndo wakaanza kusema kumbe kweli timu ilikuwa inacheza vibaya. You understand? So kwenye mpira wa miguu the way unavyoshinda comfortable, the way unavyoshinda mechi moja baada ya nyingine kwa ubora, ndivyo the way ambavyo unazidi kupiga hatua zako ama unazidi kutengeneza confidence na imani hata kwa wale waliopo nje kwamba tunahitaji kuwa na mechi nzuri dhidi ya mtu huyu kwa sababu opponent wetu anacheza kwa namna hii. Lakini unavyocheza vibaya ni unatia mashaka kwamba kesho na kesho kutwa utachezaje, na inawezekana ukiwa na siku mbaya kazini ndio ukafungwa kwenye wakati ambao pia umecheza vibaya, kitu ambacho ni kibaya. Lakini ukiwa unacheza vizuri alafu ukafungwa kwenye wakati ambao unacheza vizuri, watu watakustahamili. Ukafungwa ukiwa unacheza vibaya, kuna sehemu itafika tu maji na mafuta vitajitenga.
Kwa kauli yako ni kama Romain Folz bado ana kibarua kizito ndani ya kikosi cha Young Africa.
Absolute. Hakuna excuse, ni lazima akiri kwamba ana kazi nzito ya kufanya, ana kazi ya ziada ambayo anatakiwa kuimprove haraka na kuweka haraka, kwa sababu akikosea steps hapa na watu wakikosa imani naye hapa, ndo basi tena.
Wapi hasa ambapo Romain Folz anafeli?
Timu haichezi kwenye floor. Timu haigusi pasi 10 kwa uhakika. Yaani wakienda pasi nyingi, pasi 6, 5, washaanza kukaba tena. Lakini pia timu inakimbia kwenye mipangilio ambayo huioni pattern ya kiuchezaji ya Young Africans. Unajua usifanye comparison ya Yanga na timu nyingine. Compare Yanga na Yanga, Yanga iliyopita na Yanga sasa hivi. Ukifanya hiyo comparison ni rahisi sana kuweza kutambua ni wapi ambapo watu, kwa nini watu wana claim, kwa nini watu wanalalamika. And moreover, hakuna malalamiko yanayokosa sababu. Sijui ushanifahamu. Yaani haiwezekani tu watu from nowhere wakaja wakaanza kulalamika. Ni lazima kuna kitu kimepelea na lazima kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo naamini kwamba performance ya timu haijawaridhisha, ndio maana wanalalamika.
Unataka kusema Yanga wakiendelea kucheza hivi hivi wasahau swala la ubingwa?
No, bado ni mapema kwa sababu na ubingwa hauamuliwi tu hivyo. Ubingwa wa ligi ya Tanzania ni tofauti kidogo na baadhi ya nchi, kwamba baadhi ya nchi zinahitaji uwe na kiwango bora wewe tu ndio ushinde ubingwa, lakini kwa Tanzania unaweza ukacheza vibaya mechi 2, 3, 4 na bado ukatoa ubingwa vile vile. Nakumbuka last season Young Africans alifika sehemu alipoteza ule mwendelezo wake wa mechi moja baada ya nyingine, lakini baadaye akaja aka set up na akaja kutoa ubingwa. Kwa hiyo ubingwa hauwezi kupotea kwa sababu ya mechi moja ama mbili. Yanga mpaka sasa hivi kwenye ligi amecheza mechi moja, ameshinda 3, bado kunayo nafasi ya kuendelea compete.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mbeya City pale jijini Mbeya. Una lipi la kuwashauri wana Yanga?
Nafikiri Mwalimu Folz ndiye mwenye kazi zaidi ya kufanya kwa sababu Mbeya City wameanza vibaya kwenye ligi. Poteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza walipoteza kama nakumbuka vyema dhidi ya Kuna timu walicheza nayo wakapoteza, wakaja na Azam pia wakapoteza. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini lazima wangetamani kuja na challenge mpya ama wangetamani kuwork out kwenye namna ambayo watapata matokeo mazuri ili wasipate shida kama walioipata sasa hivi.
Upete, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na jezi za Yanga ambazo zimezinduliwa jana. Watu wameanza kulalama kwamba Yanga wanawachanganya mashabiki wao, kwa maana uzi walioutambulisha bado uko madukani, lakini tayari wameleta uzi mpya.
Mara nyingi huwa sipendi kuzungumzia hayo maswala kwa sababu sio eneo ambalo nimespecialize ama sio eneo ambalo nimekuwa nikilifanyia kazi muda mwingi, lakini kwa experience yangu na knowledge ndogo ni kwamba mimi nadhani na nilisikia Yanga walishamaliza jezi zote, zilikuwa sold out. Sasa kama zilikuwa sold out, maana yake kuna zingine ambazo ziliingia hapa katikati. Zile nyingine ambazo zimeingia hapa katikati ndio ambazo zimepelekea, zime influence hichi kitu kutokea. Sasa swala la uhalali ama kutokuwa na uhalali, kwanza ni la Yanga wenyewe, wana Yanga. Pili ni la uongozi wa Yanga na namna wanavyoona mashabiki wao. Tatu ni watu wa marketing zaidi, kwa sababu wao ndio wanaojua strategies za masoko zinahitaji kitu gani kwa wakati fulani fulani. Lakini ambacho naweza nika declare ni kwamba si mshirika sana wa mambo mengi ya nje ya pitch. Mimi napendelea zaidi ndani ya pitch.
Tumzungumzie Simba ambaye naye kesho anakwenda kucheza dhidi ya Gaborone United ya kutokea nchini Botswana. Mechi ya kwanza ushindi wa goli 1-0, kesho atakuwa hapa Benjamin Mkapa bila mashabiki wao.
Ni mechi ya kawaida, mechi ya kawaida kwa sababu nafikiri Simba wameshacheza mechi nyingi bila kuwa na mapelekeo makubwa ya mashabiki. Hata mchezo wa kwanza hawakuwa hata na mashabiki. So sioni kama kuna kitu chochote ambacho kitakuwa ni excuse kwa upande wao. Nafikiri wataenda compete kwa kiwango cha juu na wataenda kuonesha ubora ambao unatakikana.
Wewe ni kati ya watu wachambuzi ambao wanaamini kwamba bila Mpanzu hakuna Simba.
Simba imekuwepo tangu mwaka 1936. Huenda Mpanzu hata kwenye mkanda alikuwa hajafika. So Simba inaweza kaishi bila Mpanzu, inaweza kaishi bila Mwalimu Fadlu Davids, inaweza kaishi bila mchezaji yoyote. Ingali ni muhimu kuwa na hao watu kwa sababu wanapokuwa kwenye ubora wanachangia maendeleo ya taasisi. Kibadeni alishapita, sasa hivi ni zama za mtu mwingine, so ni muhimu kuwa na hao watu.
Mimi nikushukuru pia.
Shukran.